My guys, before Betty Bayo akufe alikuwa anahitaji damu. These friends wenye walizima simu, kuna huyu beste yake msanii, sitaki kumtaja jina, akona kiburi sana, anashinda huku akileta mambo tu haiko. Ye alizima simu na alikuwa anajua Betty Bayo alikuwa anahitaji damu, alikuwa anahitaji damu. Wasanii wakaombwa walete damu, hakuna msanii alileta damu. Sasa huyu msanii nilisikia one of the conversation akiongea na beshte yake akisema ati alikuwa anadhania hiyo hospitali because ilikuwa a private hospital ilikuwa inawaitisha damu iwapeleke kwa Illuminati. My guys, saa zingine kutumia akili ni kitu ngumu. Damu inahitajika ipelekwe kwa Illuminati. Sasa because uko na fame, hii fame yote uko nayo ina gospel, unajifanya oh, mimi siwezi patiana damu yangu to support someone else. Hey! Ulikuwa unadhania utapelekwa kwa Illuminati, so beshte yako akakufa, mkaanza kutuambia ni leukemia tena, oh, sijui ilifanyika hivi na hivi, 260K tukaitishwa 260K ukakosa, hamukupigia Kanyari. My guys, today that is the topic that I'm going to analyze. Today is on 22nd November 2025, saa 4 na dakika 26 as we are recording this particular episode, na inakaa namba zote zinaishia na 6666. My guys, kuna maswali mengi tunafaa mtujibu. Si tuko na maswali, nyi mnakataa kutujibu. We need clarity on this particular situation. We will investigate by ourselves. We will do it. Because niko na maswali nataka kuuliza. Betty Bayo alikufa because alikosa damu. Tena mnakuja mnatuambia Betty Bayo alikufa because alikosa 260K ya kuwa admitted to ICU bed. Sasa ebu ketini chini mtuambie ni uongo gani mnataka tusikie, because inakaa saa mko na uongo mingi. Then a close relative of Betty anakuja huku online anatuambia, oh, you know what, Betty aligongwa na chupa, kukatokea controversy na bwana yake, ndiyo maana Betty aka use your head, use your head. Hii story inakaa ina make sense, hii ya kugongwa na chupa, because bwana alikuwa America according to the committee. Committee wanataka kugawana 25 million. Sikuwahi jua mambo inaweza fika to this particular extent. Yaani pesa ya mazishi inaleta zogo 25 million. Si mulichanga, si tulichanga, si wa Kenya. Muko na haraka ya kuchukua hiyo pesa. Oh, now we understand. Wengine wako huku wanavurutana because of the kids. In fact, there is something tough yenye ili happen to Pastor Kanyari. I'm going to read those particular messages. I'm not going to post those particular messages. Wacha nizisome venye ziko. And if you want to see this particular whole evidence, you can check them out kwa page ya Facebook ya Prophet Kanyari. Sasa nimeona kumeanza kuwa na a lot of issues. So, kuna hii tour Dani alikuwa anataka kulipiwa €4,340. Hey, that's quite a lot of money. Hey, 4,000 euros. Hey. Oh, it is pounds. Okay, I'm sorry. I'm sorry. It is in pounds. The total cost in pounds. $350. Okay, it is $350. Hey, that's a lot of money, by the way. It is a lot of money. Hiyo ni kaa almost 50,000 kwenda tour. And $150 for, oh, it is quite even mingi. And $150 for the visa. This is urgent. Kumbuka this is in June. Alikuwa anasema hivi, Oh my God. Hakuna evidence ingine Kanyari tunataka. You are a present father. You should be given the kids. Hata mi nimeweza kuagree hapo. Wenye wanapinga waende huko. Let them go and have their own kids. We cannot start debating this particular matter. Kwani imekuwa nini? Tushinde hapa tukileta drama, ukichocha chocha. Who are these particular people? Nonsense. Na hawa watu walizima simu, si ndio wanaleta madrama nyingi, hata hawakuongea siku ya burial. Hawakuongea. People, you know, when you start hiding information, you start becoming emotional. But wacha nikwambie, we hide hiyo information, bloggers watakuexpose. Bloggers will expose you. Na wacha niwaambie, kila kitu unafanyanga kwa giza, one day it will be noted. Mungu tu atatafuta tu njia, aseme haki ya nani nyinyi mukafanya mtoto wenyewe aende hivyo. Okay, one day you will pay for it. But I have a lot of questions. Mbona ushinde ukipigania watoto sio wako, hujawazaa, babako wako uhai? You know, hii imenifanya niongelee story fulani. Sikuwa nataka kuimix. Hawa wasanii wanajiita wasanii wa gospel. Wote sio wa gospel. Bana. Mi I think ule msanii najua wa gospel ni wale wanaitangwa wapendwa muziki. Those particular two, oh, wow, talented, marvelous. Nasikiza ngoma zao nasikia, hawa Mungu amewasaidia by the way. Huyo wapendwa muziki. My guys. Those particular people are so talented. Huyo hao God amewa bless kabisa. Hata mi nawaongezea blessings. Lakini nataka tuongelea our own artist. Wanajitanga gospel musicians, lakini kamera zikifungwa wanaanzanga ushetani, kusumbua watu bure. Kuna msanii nimesikia anaitwa sijui Materetha. Huyo amekataa kabisa mama fulani aone watoto wake. Yeye alienda akaoa bwana ya huyo nini, ya huyo mama, alafu akaenda wakadanganya hao watoto sijui ati mama yao alikufa. You know that is being evil. Their mother is here in Kenya, wao wako US. US people, can you help? Can you help? Help, please. Please help in this particular situation because it is so heavy. When I look at it, I'm just like, God damn it. Yani, huyu Materetha alienda akadanganya, oh, I'm going to be your mother because your mother died. Hiyo ni kuwa roho mbaya na mtu anajiita pastor on weekend. That is so bad. God, I think it's your time to come through us to expose these particular fake narratives that are happening. I think God is time just to give us voice to expose the bad things that are happening. Because sasa hawa wanatuharibia jina, wanaharibu Christianity. Munachoma, which is not so good. I'm looking at these particular whole situations, naziangalia hivi nasema, do you know that there is God in heaven by the way? But wewe unatenda tu maovu. Unakataa kusaidia mwenzako because unadhania utapelekwa kwa Illuminati. You know, God says this using his own words, that if you are going to die through being sacrificed, you are going to die. But for those who fail, you know, God uses the Bible to speak his own message. Lakini watu huanga wanaquote zile verses huanga zina favor. So let us not use the Bible. Hatutatumia Bible in this particular situation. Let us use the God's voice in this. Let us use it. So God says this, that he hates people who lie and people who come out to lie to the people. Sasa huyo alikuja akadanganya watu. Mi nilikuwa best yake sana, Nilikuwa naye hosi hadi saa 8 za usiku, lakini wakati nilitoka nikazima simu. Why? Kwa nini uzime simu? Hutaki kusumbuliwa. So you are lady best yako akufe because huku unataka kusumbuliwa. 11th hour. And that is the reason that this particular whole video itaisha kwa dakika ya 11 to just honor Betty Bayo. People will not honor you, but we will fight for you. It doesn't matter. You know, people keep on pretending that sisi ni mabeshte wako until you are no more. Watu wanajifanya sisi ni mabeshte wako until you are not there. Betty Bayo, the people who betrayed you are your closest friend. The people that you held dear in your heart are the same people who betrayed you. Hao walikuwa wanaita beshte yako, huyu ni msanii mwenzangu, we do this. No, no. Bwana yako alikuwa wapi? Bye.